Kwa sababu gani? Huwezi kuniambia baba 20 years anasema anaibiwa na tunatulia.
Itabidi ununue simu.
Tunaibiwa, tunatulia.
Utarekodi giza bana.
Hadi sasa hivi bado anatuambia Jose Camargo ako hapa Kenya. Tungeshaenda maandamano kitambo. Tunangoja Jose Camargo afanye ukarabati ndio tena tuwaambie tena wafungue sasa. Imefika mahali hii Kenya, mimi na wewe. Ndio baba kuna upungufu wake kama mwanadamu.
Una record nini bana?
Lakini inafaa tuambie baba ya kwamba mali tumefika sasa kama Kenya, tukipata mimi nikipatana na Raila Amolo Odinga, tugawe Kenya. Mimi siwezi kaa na wale wajangili. Jangili si matusi bwana Mr. Speaker. Hiyo si matusi. Kwa sababu gani bwana Speaker anasema hivyo? Juzi siku ya Ijumaa, iwapo hata kama wewe ndio ni mtu ambaye huna akili kiasi gani, uwezi chukua hii polisi anti-theft hizi ambao wanalinda hizi wanadili mambo ya mfugo na jeshi, unaenda kupiga watu katika kaunti ambayo president anatoka, hadi mtoto mdogo anapigwa risasi juu ya shamba. Hiyo ni nchi gani? So tugawe Kenya, wabaki na bunduki zao huko kwao. Na nataka kuambia Ghetto President alisema siku moja, nilimfuatilia akisema kwamba hao jamaa wako ujinga, tulete ujinga. Sasa hiyo ndio tunataka ujinga. Ujinga tupasue Kenya. Wabaki kwao. Kwa sababu gani? Iwapo Raila Odinga anashinda, tufanye handshake. Raila Odinga akishinda, wazungu wanaleta mapua zao hapa Kenya wafanye handshake.
Influencer alinitext jana.
Kwani Raila Odinga ni ya mama yao?
Ati ananiuliza ati kwani ulinikosea wapi? Sasa nashinda wewe ananitext aje?
Hiyo sio matusi bwana Spika.
Kwani ni demu yangu?
Bwana Spika, nikisema hivi.
Kwa ujinga.
Bwana Spika, nikisema hivi.
Ananismailia smailia.
Imefika wakati Raila Odinga kule election, Raila Odinga anaenda.
Alafu ashtukie ni mwanaume.
Na Raila alifanya makosa kuniambia kwamba ako na 8.1 atakuwa president kama ni ndani ya bahari ya Hindi, kuwe ni Lake Victoria, kuwe ni Lake Turkana, atakula Biblia. Hapo ndio tutakuja kuongea na tunegotiate William Ruto nani anakuwa president. Na kama William Ruto anataka kuwa president ya Kenya, aende kuwe president ya maeneo ya Rift Valley, Raila Odinga achukue maeneo zote ambayo imebaki. Hii mambo baba anatuarisha kila mara. Baba kule Biblia. Na kikula Biblia tuko tayari. Na kama hataka kujua angalia Sudan. Sudan ni jirani zetu. Usiende mbali, angalia Sudan. Al-Bashir alikuwa ameteka nyara jeshi, alikuwa ameteka nyara viongozi wote. Lakini alitolewa madaraka. Alipotolewa kwa madaraka, saini wananchi na wanajeshi. So mali imefika sisi kama baba kama anatusikiza, Raila kuwe tayari kukula Biblia. Hii kuwe tayari kukula Biblia. Hatuwezi kusema afunguliwe server kama tuko na evidence ya kutosha kwamba ako na 8.1 million. Hiyo imetosha. Haitaki hata mambo ya kufungua server. Baba akuwe tayari akule Biblia wakati gani? Mambo na viongozi wa kanisa ama mambo ya William Samoei Ruto ambaye amesema ya kwamba ati ako tayari kufanya na Raila Amolo Odinga, atafute Raila mwingine kutoka Rift Valley, sio Raila Odinga ya Kenya. Raila Odinga sio dust ambao wanatumia vile wanataka.
Na mbona mmefika pamoja madam?
Raila Odinga sio mali zao. Raila Odinga ni biashara yangu. Biashara yangu imeharibika kwa sababu Raila Odinga hajakuwa president. So jukumu langu mimi kama AK47, Raila Odinga lazima kuwe president. Hiyo ndio option namba moja. Option namba pili, Raila Odinga akuwe tayari kugawa Kenya. Hatuwezi kuwa kila mara Raila Odinga anaibiwa. Kwa sababu baba hataki kuiba, tutamlazimisha kule Biblia. Kwa sababu gani? Wakati nilienda kwa ballot, bwana Spika, kupiga kura, sikuona ballot kura ya gharama maisha. Niliona ballot paper ya MCA, mjumbe, senator, women rep na governor na president. Na president anaandamana na deputy wake. So baba acha kuniambia mambo ya gharama. Gharama maisha wacha ungefika 1000. Hiyo sina haja. Afadhali baba kuwe president, unga ninunue 5000. Hiyo ndio lengo yangu. So mtu asinitajie mambo mengine. So baba kuwe tayari kukuwa president.
Bouncer.
Mali imefika, mimi kama AK47 baba kuwe tayari. Nikipata chance bwana Spika kuongea na baba, aniambie kama ni kesho anataka kukula Biblia ndani ya bahari, anataka kukula juu ya milima, anataka kukula juu ya angani, mahali popote akuwe tayari.
Siku hizi anatembea na hii kijiti sana. Kwani ame
Asante sana. Haya.